Na leo nitakwenda kukufundisheni baadhi ya faida mbalimbali zinazoweza kupatikana katika mti wa mbaazi. Mti huu ni maarufu sehemu mbalimbali na watu wengi wanaofahamu, lakini miti ina siri nyingi kulingana na maeneo. Miti ina faida nyingi kulingana na sehemu, kazi za watu, mila. So sawa, inshallah. Sasa nikianza na huu mti wa mbaazi kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya kina mama. Akiwa mwanamke siku zake zile hada za mwezi zimekuwa nyingi nje na kawaida yake. So sawa, wengine inapatiliza masiku, wengine inapatiliza miezi, wengine inakuwa mawiki na mawiki. Sasa wazee kwenye miti shamba wanatushauri kwa njia aina mbili hadi tatu. Njia ya kwanza, achukue mizizi yake pamoja na majani yake, hayachemshwe kwa pamoja, atumie kunywa usiku, mchana na jioni kwa muda wa siku 5. Ni njia moja. Lakini kunywa kwake anatakiwa apate walau kikombe kimoja au nusu kikombe. Atatumia hivyo kwa muda wa siku 5 insha Allah. Na kila anapotaka kunywa hakikishe imewekwa kwanza kwenye moto na imechemshwa kidogo. Njia namba 2, wazee wa miti wanasema akachukua mwiba ule wa nungunungu, kisha hatauunguza ule mwiba upatikane unga wake, kisha ataenda kuchukua majani ya mbaazi. Akishachukua majani haya na yao vile vile ataseti vizuri, yaani atasaga kiasi ambacho anajua, akiweka kwenye kitambaa pamoja na ule unga wake wa mti wa miba ya nungunungu, itatosha kuweka katika sehemu zake za siri kama vile anavyoweka padi. Hatatumia hivyo kila anapotaka kujisaidia aweke nyingine. Kwa hiyo inapendeza kama usiku anapotaka kwenda kulala, na ni nzuri atumie usiku, ajisaidie vizuri, hakikisha amejisafisha vizuri, aweke huo nani, achukue kitambaa cha cotton, usitumie vitambaa vya laini wala vya mpira. Chukue vitambaa vile kama vitambaa aina ya vitenge au vitambaa vyetu vya kama kaniki zile, ni zile vitambaa vigumu. Ataweka vizuri, atachukua kipande kidogo, ataweka. Hii dawa faida yake inanyonya uchawi. Hata kama umetegwa tego, kama kina mama wale wanategwa, wengine akitaka kukutana na mwanamume anajikuta periodi zake ndo zinakuja, wengine hivi na vile, basi akipata hata mshtuko anakuta periodi imekuja. Lakini wengine wanapitia changamoto nyingi sana, hata wale ambao wanashika mimba na zinaondoka, dawa hii na yao inaweza ikawasaidia. Lakini kwa wale ambao masiku yao yanakwenda yamekuwa mengi, basi inshallah akitumia dawa yake hii itakwenda kumsaidia. Namba 2. Namba 3, achukue majani ya mti wa mbaazi, akachukue na magome ya mti wa mwembe dodo, achemshe, inshallah atakunywa na yao asubuhi na usiku, asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7 au siku 5, tatizo hilo litakuwa limeondoka. Upande mwingine ni upande wa kutibu maradhi ya kichawi. Ukitokea umefanyiwa sihiri, mwili wako unahisi una uchawi, basi nenda katika huu mti wa mbaazi, weka tu nia yako ama piga bismillah yako, muombe Mwenyezi Mungu. Unachukua haya majani kwa sababu ya kazi gani? Baada ya hapo rudi nyumbani, yatwange vizuri yale majani, yatie kwenye maji insha Allah. Baada ya hapo yale maji yako yawekee pale mikali inatoka kwenye moto 7, izimikie mle ndani. Baada ya hapo utatakiwa uisomee Ayati Kursiyu mara 41 ama mara 111 au mara 7. Wewe mwenyewe utaangalia idadi ya 11 au mara 111 au mara 7 au mara 41, kiasi ambacho wewe unaweza. Hii dawa kama utakuwa na unga ndani, kati ya hizi unga mbili, ukawa na unga wa jogaimba au unga wa rititi, weka kidogo. Hata kama utakuwa nazo zote weka, lakini hata kama utaleta yenyewe tayari dawa yako imetimia. Kwa upande wa maradhi ya kichawi, hatatumia kunywa hii asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ni tiba nzuri sana na wengi imewasaidia. Sawa sawa, Ni tiba nzuri sana na wengi imewasaidia. Lakini vile vile inawezekana wewe una changamoto mbalimbali ya maradhi ya tumbo. Wengine kila siku wanalalamika tumbo, wanajui tumbo hilo la nini, labda wana vidonda au wana hiki wana kile, ama ni uchawi. Basi unashauriwa ukachukue majani ya mbaazi, utwange kidogo, maji yake kunywa. Hakikisha umekunywa kikombe kimoja chote, kile kikombe cha nusu. Lakini vile vile unachukua mizizi yake ikatekate kidogo, insha Allah, weka kwenye ndoo nani, kwenye sufuria, ichemshe maji yake upate mengi, utatumia kunywa ujazo kikombe cha kahawa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7, lakini hakikisha unywe zaidi ya lita 1.5. Maradhi ya tumbo, tumbo la aina yoyote ile, hata kama wale kina mama matumbo yanaingia katika maperiod yanakuwa ni mtihani, basi hii ni dawa ni nzuri sana sana. Nikusihi kama bado hujasubscribe, subscribe NADUA Online TV, lakini una swali, ushauri na maoni nitumie katika namba zangu hizo za WhatsApp inshallah, ama unaweza ukanipigia kokote ulipo duniani, tunaweza tukashauriana kwa namna gani au changamoto gani unaipitia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mti wa mbaazi unakubalika kama kinga, lakini huu haukai peke yake. Utachukua mti wa mbaazi, majani ya mti wa kivumbasi pamoja na majani ya mti wa mkunazi, zote utachukua kiasi kiasi, utafunga kwenye kitambaa chako chochote kile, ukipata chekundu, ukipata cheupe, ukipata cheusi, sawa. Kisha wewe kafungie kwenye mlango wako juu, kwa nia kwamba nafunga hapa, ni marufuku mwanga, mchawi, jini mbaya ama kinyamkela kiweze kuingia katika eneo langu. Ndugu yangu katika NADUA Online TV, kokote pale ulipo duniani, vitu hivi vyote nilivyovizungumza hapa ni mujarabu sana, na yoyote atakayefanya na imani atafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikusihi kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka, vipo vitabu vya mitishamba na vitabu vingine vyenye elimu mbalimbali, na sasa kila kitabu navipata kwa 20,000 tu. Pale Mbagala za Kiemu ndio vitabu vinapatikana, lakini hata kama upo mbali nje ya nchi tunaweza tukawasiliana na ukajua vitabu unavyopata, sababu hata PDF naweza nikakupatia. Nikutakieni masomo mema kokote pale mlipo, lakini na kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.